ምን አገባህ? እቃውን እኔ ጋር እኮ ነው ያለው።
Hakuna matata. Hakuna matata. Karibuni Irreecha. Hakuna matata. Karibu Oromia. Hakuna matata. Karibu na Oromia. Hakuna matata.
Tunafurahi sana.
Hakuna matata.
Kufika pa Finfinne.
Hakuna matata.
Nairobi to Finfinne.
Hakuna matata.
Tana River to Finfinne.
Hakuna matata.
Oh, jambo
jambo. Jambo sana. Habari gani? Mzuri sana. Kenya tumeshafika hapa Finfinne. Hakuna matata.
Tunawapenda sana.
Hakuna matata.
Tembelea Oromia.
Hakuna matata.
Tafurahia sana.
Hakuna matata.
Nairobi
to Finfinne. Hakuna matata.
Irreecha.
Hakuna matata.
Tana River to Finfinne.
Hakuna matata.
Jambo sana.
Mzuri sana. Wakenya tumeshafika hapa Finfinne. Hakuna matata.
Kila kitu
iko sawa. Hakuna matata.
Sisi
Hakuna matata.
Tumekaribisha wageni.
Hakuna matata.
Wamefika Finfinne.
Hakuna matata.
Wapenzi watazamaji wetu, kama mnavyoona leo ni sikukuu la Waoromo. Tukisema leo ni sikukuu la Waoromo, sikukuu ya kusherekea tamasha la Irreecha hapa Hora Finfinne. Na wageni wetu kutoka Kenya pia wamefika. Lakini Irreecha si wa Oromo pekee ama sio Ethiopia pekee, pia watu kutoka Kenya, Tanzania, in fact in the world wako. Kama dunia nzima wanasherekea hii tamasha la Irreecha. Hebu tuone moja kwa wapo.
Kenya, na nimefurahia sana kufika hapa Finfinne. Ni safari yangu ya kwanza, lakini nimefurahi sana sana kufika hapa.
Na Marsi, hebu tuambie kwa sababu gani umefika Ethiopia leo?
Kwa sababu ya hii sherehe that nasikia kila mwaka inakuwa, na kidogo nashangaa mbona sijawahi fika, mbona hii ni safari yangu ya kwanza, na regret zile zimepita, but sijachelewa, bado nimefika na ninafurahia. Nimefurahia sana kukuja kukua na ndugu zetu kutoka hii side ya Ethiopia, Oromia community na other communities pia. Ni mfano mzuri sana kwa sisi kama Waafrika kukuja pamoja kufurahia mila zetu na dini zetu kama Waafrika.
Ya, tangu ulikuwa umefika, ebu kwanza nini amekufanya ufike Ethiopia kusherehekea tamasha la Irreecha?
Vile nimesema, sababu yangu ya kukuja Ethiopia ni kwa sababu ya hii seremoni ya inaitwa Irreecha, na utani correct kidogo nikienda labda kando kidogo. But hiyo ndo sababu yangu ya kufika hapa, na vile unaona hata mimi nimekuja kurepresent community, kuwakilisha community ya Kenya, the entire community ya side ya Kenya.
Hebu tuambie, mlikuwa mumefika kutoka Kenya mpaka hapa, ulikuwa umefika aje?
Kusema ukweli tuko different communities, tunatoka part tofauti tofauti ya Kenya. Kuna ndugu zangu ama ndugu zetu wametoka Tana River, wengine wametoka Marsabit County, wengine wametoka Samburu, wengine wametoka Nairobi. Tumekuja kwa sababu ya hii sherehe, na tulianza safari juzi.
Safari imekuwa mzuri sana. Kitu ya kwanza tumejuana sisi wenyewe kwa wenyewe kutoka ile side yetu, kuvuka boda tukaanza kujuana na ndugu zetu kutoka hii side ya Ethiopia, na tumefurahia sana, kila kitu imekuwa smooth. Tumefurahia sana sana, hata sijui niseme aje. Kila mahali tunafika hivi tunakaribishwa mpaka tunasikia tuko nyumbani. Hata mimi mwenyewe sijui kama nitarudi ama nitabaki hapa Ethiopia. Nimefurahi sana, ile furaha niko naye nakosa word ya kuexpress ama kusema ile furaha niko naye ndani ya roho yangu. Na sisi tunasema hivyo kwa sababu niko mbele ya kamera, inatoka kwa roho, ile ya ukweli kabisa.
Na hebu tuambie challenge ulikuwa umeface tangu kutoka huko mpaka hapa.
Kusema ukweli, siwezi kusema kuna challenge nimepitia kwa sababu mpaka nifike hapa nimesema na nitasema tena, kila kitu imekuwa smooth. Ndugu zetu pale kwa immigration wametusaidia, kila kitu imekuwa sawa, na team tumefurahi, tumekuja pole pole, tumekuja za group, tulikuwa na gari 5 if I'm not wrong, na tumefuatana convoy mpaka hapa.
Okay, sasa tangu umefika ulikuwa umeonaje?
Mpaka sasa hivi sina complain mimi. Yaani vile nimesema na nimefurahia sana, sijui kama nitarudi Kenya ama nitabaki hapa.
Na utatupitishia nini sasa wewe?
Mimi kusema ukweli, Kenya ningependa kuambia ndugu zetu wa Ethiopia na wa Kenya na wa Afrika at large, mila zetu ni muhimu sana. Mwacha mila vile wanasema ni mtumwa. Mimi napenda mila, napenda Afrika kwa sababu Afrika ni nyumbani. Nikiacha mila yangu ya nyumbani nitaenda kukua nani? So ningeomba sana serikali ya Ethiopia na serikali ya Kenya ishikane pamoja ili sherehe kama hii na zingine mingi ifanyike hapa Ethiopia na ifanyike Kenya, kwa sababu itasaidia na njia mingi sana. Italeta watalii, itafanya sisi wenyewe kama Waafrika tujuane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hata kama tunatoka kwa continent moja, labda kidogo ile kazi tunafanya inatupeleka different direction. So unajua tu huyu ni ndugu yangu kutoka hiyo community, lakini hatujui ndani ndani. So kufika kwangu hapa nimefurahia sana kwa sababu nimejuana na watu wengi na ninataka kujuana na wengi zaidi.
Okay, nasema karibu kwa Ethiopia na pia nasema nawatakia Irreecha njema kwa nasi.
Asante sana, asante sana.
Thank you.
Kwa wale wananiangalia, mimi ni Lemarti, kazi yangu mimi ni mwanamuziki. Nimekuwa nikifanya muziki kwa muda ya miaka 13 sasa. So ukitaka kuangalia muziki ya Lemarti unaweza enda pale kwa YouTube, search Lemarti Music na kila kitu iko kwa mtandao. Asante sana.
Okay, asante sana. Thank you.
Finfinne City. Now joining me is one of the celebrants who came from neighboring country. Welcome to them.
Yes, my brother. My name is Abdul Karim Haj. I'm from South Coast, Kenya, all the way to attend 2022 Irreecha. This is
Why do you come here to attend the festival?
Actually, we are always been told that Ethiopia is the land of origins, and from the history, if we backdate and look at it, we realize that Oromo Kenya and Oromo Ethiopia are one people. So me coming here is one of the best things to come and interact with our people. So the journey has been so epic to this place. Everything is just wow, and I loved it.
Okay, what is the significance of the interrelation between the Oromo communities who live both in Kenya and Ethiopia in strengthening the regional integration?
In terms of regional integration between Oromo Kenya and Oromo Ethiopia, we are one people, whereby we are only be disaggregated by the boundaries, by the countryal boundaries. And us meeting, having this celebration together annually, every year, that means that brings us close to one another. We are aware of one another. We are aware of the well-being of each other. That is the Oromo in Kenya, the Oromo in Ethiopia. We are interconnected. We are brothers, right?
How do you describe the role of Irreecha Festival in strengthening social bond or unity among different nations and nationalities?
Irreecha is a social occasion that brings people together. And any event that brings people together is harmonious and it creates peace. So us being here, and also it leads to the regional peace of Ethiopia and also the Oromo Kenya.
As we understand that we are just being put aside by the boundaries. But now when we come together, like being in here in Ethiopia, there is that love. It increases the bond between two brothers who are far away from each other and also from even the other parts, like other European countries and also African countries. So we meeting here, the significance of it is that we enhance the brotherhood of our togetherness.
Do you have something I missed?
Something I said that the journey has been very long. We travel almost 2,000 kilometers and we came almost 200 of us to this beautiful land. The journey has been very long, tiresome, but that's what makes it beautiful. That's what makes it beautiful, right? We arrived in Finfinne yesterday night at 11 p.m. So you can imagine. Yeah.
Happy Irreecha Festival.
Happy, happy Irreecha Festival.
Thank you, our dear viewers. The Irreecha festivity, which is being held here, is about to end. Tomorrow, the Irreecha Festival will be celebrated at Hora Arsadi. Stay tuned.